Sisi Simba tulilalamika kwa sababu tu bahati mbaya ufalme wa Mungu umekwenda kufanya kazi Arusha. Mvua imenyesha, mechi ya kufanyaje? Haikuchezeka. Lakini ratiba ya kwetu sisi na kwao ipi ngumu? Kama ngumu. Wale Ngwale, sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC tumecheza mechi sita. Kwa ratiba hii inaonyesha tucheze mechi sita nje ya kiwanja chetu.
Nje ya away.
Nani amelalamika?
Hamjalalamika.
Tumecheza sisi na Prison Dodoma. Tumecheza sisi na Dodoma Jiji Dodoma. Tumecheza na Yanga sisi Zanzibar. Tumecheza sisi na Singida Big Star Singida. Tunasafiri.
Zinafika sita hizo.
Yes, tulitakiwa baada ya Singida hizo nne. Baada ya Singida tunakwenda kucheza mechi ya tano na TRA Arusha. Tukitoka Arusha tunakwenda kucheza na mechi ya sita na Pamba Jiji ya Mwanza. Mechi ngapi hizo Ngwale? Tunacheza nje ya kiwanja chetu.
Hamjalalamika.
Ahmed alitoka?
Hajalalamika.
Ali kulalamika ni moja ya maisha yake kwenye football. Ali kila kitu alikuwa anahisi yeye anaonewa. Nenda kafuatilia historia ya Kagoma. Ali ndo mtu wa kwanza kutembea na mikataba ya Kagoma. Kamati ilivyokwenda kufanya maamuzi kwamba huyu mchezaji akahisi ameonewa. Kwa hiyo Ali kulalamika ni moja ya sema maisha yake. Lakini mimi nafikiri kwamba hana tija Ngwale. Clear as penalty.
Clear penalty ile.
Clear as penalty. Wengine wanasema kwa nini mchezaji hakuanguka? Kosa haliendi kutafsiriwa kwa nini kuna kitendo hakijafanyika. Ukishafanya kosa kinachokuja ni kufanyaje? Ni kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo.
Hata kama hujadondoka.
Mimi naamini. Sitaki kumlaumu. Ni makosa ya kibinadamu, lakini ilikuwa clear as penalty. No discussion Ngwale.
No discussion.
Na ndio maana hii leo wale waandishi wao vishakunaku, wasemaji wao vishakunaku, wale wengine wana mwanya, wana mapengo, wanasingizia mwanya. Umesikia wamesema hawezi kusema. Asiyefundwa na mamae na babaye anafundwa na nani? Na mwengu. This is football.
This is football.
Ndakawaambie mbona mnamuiga Kisugu ndio mtu wa kwanza kusema haya.
Wewe ulisema nini Kisugu?
Mimi nijua kabisa huyu mwalimu hawezi kuipeleka Yanga kokote. Mwalimu kama unakwenda kucheza mechi zaidi ya 4, ukubwa wa Yanga kwa namna ambavyo wao wenyewe wanavyojitangaza, shoot on target 4. Sasa hivi wana mechi 4, shoot on target 4. 4. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Jafet wa mipango, rafiki yangu mmoja hapendi sana kutajwa kwenye nani. Nilikuwa nampigia Jafet, vipi mechi uliangalia dakika zote? Akasema bwana nimeangalia lakini sijaona shoot on target. Sasa nikajiuliza, hivi ni kweli? Kumbe nikaenda kuangalia chatting ile. Ni kweli Yanga jana shoot on target hajapiga. Unategemea kupata matokeo yapi? Hali acheni kulalamika.